Kweli kweli kweli
Mtazamaji wa Jamvi TV, hii ni sehemu ya ziara ya katibu halmashauri kuu ya CCM ya itikadi na uenezi, Mheshimiwa Humphrey Polepole akitembelea utekelezaji, akitembelea miradi ambayo inatekelezwa na serikali ya awamu ya tano ya Mheshimiwa Rais John Pombe Magufuli. Na hapa tuko katika sehemu ya ujenzi wa daraja ambalo likikamilika litaitwa daraja la Tanzanite. Hapa yuko Mheshimiwa Polepole, lakini pamoja na viongozi wa TRC, lakini pamoja na makatibu na wenyeviti wa chama. Hapa naona sasa viongozi ndio wana Mheshimiwa Polepole na pamoja na ujumbe wake wanaelekea katika kukagua sasa eneo la ujenzi wa daraja hili la ambalo likikamilika itaitwa daraja la Tanzanite. Mpenzi mtazamaji wa Jamvi TV, endelea kuwa nasi basi uendelee kupata matangazo zaidi, lakini pia uweze kuona jinsi gani utekelezaji wa ilani hii ya CCM unavyotekelezwa wa serikali hii ya awamu ya tano na Mheshimiwa Rais John Pombe Magufuli.
Upande wa pili ambapo tuliingia kwenye daraja linalosaidia ujenzi wa daraja lenyewe, pale linapotua daraja, mlipoingia kwenye daraja la chuma, tulipokuwa tunatoka darajani, upande wa kulia mwa daraja la chuma ndipo litakapotua daraja la Tanzanite. Pale litakuwa linatua, ambapo litaanza ni upande huu wa mashariki kule kwenye gari tingatinga la minyororo, pale linapoelekea tingatinga lile ndipo barabara itakapoanzia kuingia baharini ikiambaa nchi kavu. Upande itakuwa baharini, upande nchi kavu, na itaambaa nchi kavu na upande wa baharini mpaka litakapokutana daraja ambalo tumetembea kutoka hapa mpaka pale mita 680, ni karibia robo tatu ya kilomita. Kisha litaingia baharini kwa kilomita 1 mpaka pale ambapo tulianzia safari yetu mwanzoni. Na eneo lote kutoka hapa tulipo mpaka tunapoenda kulia hospitali ya Aga Khan mpaka karibia unaenda njia inaelekea Ikulu, eneo lote limeandaliwa kwa ajili ya kutengeneza njia kubwa ya barabara 4 ambayo sasa itaingia huku na hizi zinaendelea. Hapa mnapopaona palikuwa pana miti mikubwa sana zamani, imekatwa kupisha ujenzi huu. Hiyo miti yote mwenyekiti wa CCM na rais wa nchi yetu ndugu Magufuli ameelekeza itunzwe na ifanyiwe mahususi kazi ya sanaa peke yake, sio kuchongea vigoda na meza na makabati, kwa sababu historia inatuambia wakati wa enzi na enzi kila mti mmoja ili wapande waliweka mtu mmoja ndani yake ardhini kama mbolea. Kwa hiyo miti hiyo inawezekana ni ndugu zetu, mababu na mabibi. Kwa nataka niseme historia hiyo ndogo, niwaombe tena, nimwombe mwenyekiti mmoja aliye karibu hapa atoe neno la shukurani kwa watendaji wetu wa serikali ya CCM kwa niaba ya waneki wote, na namuona kiongozi hapa ananitazama tayari, basi karibu uende moja kwa moja.
CCM oye! CCM oye! Mheshimiwa ndugu Polepole, mwenezi wetu kitaifa, ndugu yetu Mfugale, mtendaji mkuu wa TANROADS, waheshimiwa wenyeviti wenzangu, waneki wote, CCM oye! Magufuli oye! Kwa niaba ya Chama cha Mapinduzi tunataka tuseme maneno machache kukushukuru wewe ndugu yetu Mfugale, mtendaji mkuu wa TANROADS, pamoja na wenzako kwa kazi nzuri ambayo mnaifanya kwa niaba ya serikali yetu ya Tanzania kwa kujenga hili daraja kubwa na la kihistoria pamoja na barabara na mambo mengine yote yanayounganika na ujenzi wa daraja hili. Tunawashukuru sana. Pili, tunawashukuru sana kwa jinsi mlivyowaajiri vijana ambao ni wahandisi wetu, ambao hao ni kivutio kwa vijana wetu wengine wachukue masomo ya science na pia wajiunge katika kazi hii ambayo inaongeza ajira kwa ajili ya vijana wetu. Hili ni jambo zuri na tunaomba muendelee kuwaajiri hawa vijana wetu ili elimu wanayoipata iweze kutusaidia katika ujenzi wa mambo mengine. Lakini jambo la msingi Jambo la msingi, tunaomba vijana wetu watumie uzalendo, wawe wazalendo ili kuhakikisha kwamba nchi yetu inajengwa na nchi yetu inaimarishwa kama Chama cha Mapinduzi kinavyoagiza. Ilani ya uchaguzi yetu ambayo tumeungana na Watanzania wengine kwamba sisi CCM tutafanya mambo makubwa. Hili ni jambo moja moja kubwa hapo tunaloifanya. CCM oye! Shukuru sana Mheshimiwa Rais kwa kutupa kazi nzuri na kuonyesha kwamba anasimamia ilani ya Chama cha Mapinduzi kwa ukamilifu, na sisi tulimwamini tukasema yeye ni kiongozi wetu, atasimamia, na hakika anasimamia. Ndugu zangu, tuendelee kumuunga mkono rais wetu kwa kazi nzuri anayoifanya kwa niaba ya Chama cha Mapinduzi. CCM oye!